Ya, habari za jioni wakuu, karibuni katika session ya leo, na huu ni mwendelezo wa ile training ambayo iko under sponsorship ya Forex. Nimekuwa nilikuwa nikitoa promo ya group la Elite Forex Book Library, sawa. Hili ni group special la Telegram la library, na vitabu vingi ambavyo nafundisha na vitu vingi ambavyo nafundisha viko humu. Hivi vyote unavyoviona ni vitabu vya forex, na hata darasa letu la leo tutaanza kuiangalia price action, na msingi wetu mkubwa utajengwa kwenye hivi vitabu ambavyo vipo. So naomba moja kwa moja niende kwenye darasa la leo. Naomba nione kama kuna mtu alikuwa na shida yoyote ya kitu chochote ambacho tulichokisoma jana au chochote. Hakuna? Okay. So tuko okay. Type of trading. Jana tulishia hapa. Sawa? Kuna aina mbili ya kuchambua soko, ndipo nilipoishia. Aina ya kwanza ni kwa kutumia fundamental analysis na aina ya pili ni kwa kutumia technical analysis. Tunaposema technical analysis tuna deal na charts na candlestick kama hivi. Sawa? Na tunaposema tuna deal na fundamental inamaanisha kwamba tunakuwa tuna deal na information. Sawa? Na mara nyingi kwa sababu tuna deal na hela, ina maana tuna deal na uchumi wa nchi. So kukiwa na good economy ina maana inafanya value ya hela kupanda na thamani ya hiyo hela inakuwa inapanda. Lakini kunapokuwa na information yoyote ambayo ni mbaya na inaweza ika affect uchumi, thamani ya hiyo hela inakuwa inashuka. So unaweza ukachambua soko na ukajua kwamba thamani ya hela itapanda au itashuka kwa kuangalia fundamentals au news tu. Sawa? Kwa mfano, kipindi kama hichi cha corona, tuna expect kwamba uchumi hautakuwa stable. Viwanda vingi vitafungwa, watu wengi watakuwa waende makazini, watu watakuwa wanafanya kazi majumbani. So zile nchi ambazo zimeaffectiwa sana na corona, uchumi wake tunategemea kwamba utaenda chini. Lakini kwa nchi ambazo hazina restriction yoyote, inaweza ikashake lakini sio sana. Ziko information nyingi ambazo zinaweza zika affect uchumi. Kuna vitu kama vita, kuna vitu kama njaa na vitu kama hivyo vinasababisha uchumi wa nchi kutetereka, kupanda au kushuka. Machafuko yote ya kisiasa yanapelekea uchumi wa nchi kuwa stable au kutokuwa unstable. Unapoamua kuwa trader wa forex, ina maana unaamua kuchagua either mimi niwe trader ambaye nataka kuweza kupredict au kujua uelekeo wa soko kwa kuangalia fundamental peke yake, au unaweza ukaamua kuwa trader ambaye wewe hutaki kudeal sana na fundamental na unataka kudeal sana na charts. Tunaposema charts inamaanisha ni technical, sawa? So tunadeal na kuangalia na mwelekeo wa charts, ndipo charts zinaweza tukatumia chart kupredict kwamba nini market itakwenda. So nadhani kwenye hicho kipengele mmenielewa. Sawa? So unapokuwa unasema you are dealing with technical analysis, ina maana moja kwa moja unagusa price action. Price action ni mfumo au ni strategy ya kuchambua soko. Tunaposema kuchambua soko ni kuliangalia soko ili mwisho wa siku liweze kutupa jibu, either tuna buy au tuna sell. Nadhani mwanzoni kabisa nilivyoanza nilisema forex is all about buy and sell. Yaani fanya ufanyavyo, mwisho wa siku inabidi utoe conclusion kwamba according to the chart ambayo umeiona na umeifanyia analysis, tunatakiwa to buy au to sell. Kama umetumia fundamental kufanya uchambuzi wako wa soko, mwisho wa siku inabidi utuambie either to buy au to sell. Sasa mfumo huu wa price action unakuwa unazingatia au una combine vitu vinne. Yaani kuna vitu vinne vya kuvizingatia kwenye soko ili mwisho wa siku uweze kusema kwamba either you are buying or you are selling. Sawa? So hivyo vitu vinne ni kama vifuatavyo. Okay, before sijaenda kwenye hivyo vitu vinne, naomba nielezee definition ya price action. Price action is a trading technique that allow the trader to analyze the market and make Objective trading decision based on past and present price movement, kwamba yenyewe inakuwa ina deal na kuangalia data zilizopita na data zilizopo ili kuweza kujua kwamba market itaelekea wapi. Kuna vitu kama vile unapaswa kujua. Soko halitengenezi pattern mpya, ila linakuwa linatengeneza pattern zile zile za zamani, yani pattern zinakuwa zinajirudia. Ina maana kujirudia kwa pattern ndiko ambako kunatusaidia sisi kujua kwamba hii market ikifika mpaka hapa haitaendelea, itarudi. Kwa nini tunajua kwamba haitaendelea itarudi? Kwa sababu market haitengenezi pattern mpya, ila inakuwa inarudia. So kama inarudia na haitengenezi market mpya, haitengenezi pattern mpya, ni lazima tuangalie pattern za zamani na pattern ambazo zilizopo ili kuweza kujua kwamba market itaenda wapi. So price action ina combine vitu vinne. Moja, ina combine candlestick, sawa, ambao katika candlestick zinaweza kuwa presented katika aina tatu, sawa. Nadhani hii kwa watu ambao tulisoma geography tunakumbuka data zinaweza kuwa presented in terms of bar, in terms of candlestick na in terms of line, sawa. Katika forex pia ni hivyo hivyo, thamani ya pesa inaweza ikawa presented katika line, katika candlestick na katika bar, lakini sisi haswa hasa kwenye forex tunatumia candlestick, sawa. Ko tools ya kwanza ambayo tunatumia kuweza kwenye price action, lazima tuangalie candlestick, sawa. So hizi candlestick zote unazoziona, sawa, tutazisoma moja moja ili kujua kwamba inavyotokea hichi kidogo, inavyokuwepo hii kubwa kubwa ndogo, au inavyotengeneza hizi zimeungana, inakuwa inamaanisha nini, inavyoenda hii moja afu katokea hichi kidogo kikaendelea. Ni lazima uzielewe hizi candlestick zote, usijue kwamba zinamaanisha nini sokoni, na ujue kwamba zinakupa ishara gani ambayo itaweza kukusaidia kuweza kupredict kwamba soko linaenda wapi, sawa. So mara nyingi candlestick zinakuwa zinaonyesha reversal, kwamba soko linabadilisha uelekeo, au linaonyesha kwamba continuation, soko linaendelea na uelekeo ambao lilikuwa liliofanya mwanzoni, au inaweza ikaonyesha momentum kwamba speed ya soko au speed ya uelekeo fulani inapungua, au inaweza ikaonyesha kwamba market yani iko slow, sawa. So hivyo vitu vyote unaweza kuvielewa kwa kuwa unajua candlestick. So element ya kwanza price action, au kitu cha kwanza ambacho tunazingatia kwenye price action ni candlestick, sawa. Na leo tutadili sana na candlestick na support and resistance. No, tutadili sana na candlestick na price action patterns, sawa. Alafu kesho tutamalizia support and resistance na trend line, sawa. So kuna element ya kwanza nimesema ni candlestick, sawa. Nataka niseme element zote ili kama unaweza kujisomea ujisomee, then nitarudi kwenye candlestick. Element ya pili ni trend, sawa. Ukishajua zile candlestick au lugha ya soko, mara nyingi tunaita kama lugha ya soko kwa sababu hivi candlestick vinakuonyesha kwamba momentum ipo, soko linabadilisha uelekeo, au soko linafanya kidogo correction lakini itaendelea na uelekeo wake ule ule, sawa. Kitu cha pili ambacho tunapaswa kujua ni trend of the market. Market is always move either in trend or in a sideway. Ikiwa inapandisha juu, sawa. Naomba nichore ili unielewe vizuri. Tuko pamoja, si tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
Yes. Market inapokuwa inatoka chini kwenda juu, it always move in trend. Sawa? So inaweza ikawa ina trend kwa kwenda juu. Sawa? Lakini market inaweza ikawa inashuka chini. Na always inapokuwa inashuka chini inashuka in form of trend.
Signal.
Sawa? Trend ni hii line ambayo ni imaginary line ambayo ukichora Inakuonyesha kwamba market inaenda inarudi, inaenda inarudi, inaenda inarudi. Hiyo ni movement ya kwanza. Movement ya pili, market inaweza isiwe na trend kwenda huku au inaweza isionyeshe kwamba ina trend kwenda huku. Market ikawa inaenda kiupande, yani sideways, inaenda juu inarudi chini, inaenda juu inarudi chini, inaenda juu inarudi chini. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba market haitrend, ila inaenda sideways, yani inaenda upande, kwa sababu ikiwa inaenda juu itaonyesha uelekeo wa kwenda juu, na ikiwa inashuka chini itatengeneza uelekeo wa kushuka chini. Na always kama market inafanya trend, ukichora mstari hapa chini, chini ya hivi hivi, yani huku chini inapogusa huku,
Sasa mwalimu, ngoja nimuone nani hapa.
ukiapply line utaona inakaa vizuri.
So unajua huyu mzee anaumwa sana.
Guys, naomba tu concentrate na class.
Eh, asharudi muda.
Kama una personal issues naomba ujimute.
Tunaenda kama wiki ya pili.
Sawa?
Alirudi akaenda Tonga akaona ni aje akarudi. Alivyorudi sasa. Sio kama kaenda kama siku mbili tu.
Kwa guys, naombeni kama kuna mtu anaongea sio nani anapiga.
Ah, kwa jinsi alivyoniambia ni ile gauti yake. Sababu alipoenda hivi mjini akakuta uric acid imejaa sana mwilini. Kwa hiyo ndo akamcheki hivyo, alivyorudi huku sasa hali ikawa zaidi.
Guys, nani wanaongea hivyo?
Kuna mtu kelele.
Ngoja nimcheki.
Naombeni tuheshimu darasa. Okay. So market lazima itakuwa ina trend katika kupanda au itakuwa ina trend katika kushuka. Na unaweza uka-apply, yani unaweza ukaona kwamba ina trend kwamba hata ukiapply line hivi, kuna ka line fulani unakuta kwamba inapokuwa inashuka inakuwa inakaheshimu. Sasa hako ndiko kanaitwa trend, na katika kinani zaidi tunaita ni trend line. Hivi vitu vyote ninavyovielezea, kuna baadhi ya vitabu ambavyo vimeelezea specific kimoja kimoja. And then baada ya hapo tutaangalia kitu kinachokuwa kinafuata ni hiyo ni elements. Nadhani siku ya kuisoma itakuwa ni rahisi kwa sababu nimeshaigusia. Yes. Okay, element ya ngapi? Ya tatu inakuwa ni support and resistance. Sawa? Hii ni element ambayo ipo katika price action. Kwa hiyo cha kwanza unaangalia candlestick, cha pili unaangalia trend, cha tatu unaangalia support and resistance. Nadhani example ya jinsi ya kuapply hivi vitu vyote nitaenda kuangalia katika video ya YouTube ya mwisho kabisa. Nimeonyesha jinsi ya kuanalyze kwa kutumia price action na kwa kutumia Elliott Wave. So kwa sababu Elliott Wave ni advanced, achana nayo. Wewe sikiliza kwenye kile kipande ambacho nimeelekeza kwa kutumia price action. Nimeonyesha jinsi ya kuangalia hivi vitu vinne katika soko na kuweza kukusaidia kukupa kwamba either you are supposed to buy or you are supposed to sell. Na kitu cha mwisho kabisa kinakuwa ni price action pattern. Sawa? So naomba niende kwenye exactly somo la leo. Sawa? La candlestick. Ni mara chache sana ninakuwa nikizifundisha hizi candlestick. Yaani mimi kama mimi, mara nyingi watu wote ambao nawafundisha nawapaga vitabu nawaambia nikasomeni candlestick. So hapa nitawapitisha kwa juu juu, lakini hichi kitabu kipo kwenye ile group la library ya Elite Forex. So nadhani utaenda kukiangalia afu kisome vizuri. Katika candlestick zinakuwa tunasema hiyo ndio lugha ya soko, sawa? So inaonyesha vitu vikubwa. Nitajaribu kuonyesha makundi ya vitu ambavyo inakuwa inaonyesha. Kitu cha kwanza, candlestick ambacho kinaonyesha reversal pattern. Tunaposema reversal pattern ni candlestick ambazo zikitokea sokoni zinamaanisha kama soko lilikuwa linapanda au is going bullish, linabadilisha uelekeo, kuna possibility ya kubadilisha uelekeo na kuanza kusell. Na kama soko lilikuwa lina sell, ukianza kuona hizi reversal patterns, ina maana zinamaanisha kwamba market inabadilisha uelekeo wake na either inaweza ikaanza kubuy. Candlestick ya kwanza na nadhani mnaona vizuri, si ndio? Group la kwanza la pattern ambazo ni reversal pattern ni engulfing, kwamba unaona kwamba market ilikuwa inashuka huku, alafu hii ya candlestick ya kushuka ikaja kufunikwa na candlestick moja kubwa ambayo ilifunika hata ile candlestick ndogo ambayo ilikuwa inaelekea kushuka. So this means engulfing, kwamba hiyo candle inayoshuka inakuja kufunikwa na candle ya kupanda. So candlestick ya kubadilika uelekeo inakuwa ni kubwa kuliko candlestick ya ile ya mwanzoni iliyokuwa inaendelea. So ukiona kitu kama hichi kimetokea, ina maana engulfing. Na ndio maana hapo unaona market ilikuwa inashuka then ikapandisha. Kundi la pili inaitwa Morning Star. Kama unavyoweza kuona candlestick imeshuka, zinakuwa ni tatu, ni maunganiko ya candlestick tatu. Engulfing zinakuwa mbili, candlestick ndogo na candlestick kubwa ile ambayo uelekeo mpya sasa unaenda kuanza. Na kwenye Morning Star ni candlestick tatu. Candlestick ya kwanza inaonyesha uelekeo uliopita, candlestick ya pili inakuwa kama ni pin bar, sawa, kuonyesha kwamba market inabadilisha uelekeo. Then baada ya pin bar inatokea candlestick nyingine ambayo inaonyesha market imeshabadilisha uelekeo na kuelekea uelekeo mwingine, na imeonyeshwa hapa. Hii ni engulfing ya bullish, hii ni engulfing ya bearish, kwamba ilikuwa inapanda then candlestick ikatokea kubwa kuliko ile ambayo ilikuwa inaonyesha uelekeo wa mwanzo, then market ikabadilika.
Yaani mdogo wangu
Na hii ni kwenye kushuka, then market inabadilisha uelekeo kupanda, inaitwa morning star. Lakini kama market ilikuwa inapanda then ikatokea evening star, ina maana inaonyesha kwamba market itashuka.
watu kuona
Inakuwa ni zile zile tatu, lakini inaonyesha uelekeo unabadilika, sawa.
eh
Then kuna vitu vinaitwa kama, nitaelezea baadhi ya chache ambazo mara nyingi zinatokea.
chuo
Hizi nyingine utazisoma kwa matumizi yao kwa sababu ya muda na vitu kama hivyo. Then morning star, evening star tena zimerudiwa, yani zikiwa katika staili nyingine, lakini picha ni ile ile, sawa.
navisoma
Sasa hizo ambazo nimezielezea hapo juu ni candlestick baadhi zinazoonyesha reversal, sawa.
zima
Kuna group za candlestick ambazo zinaonyesha continuation.
chini
Nikisema kwamba ni candlestick ambazo zinaonyesha continuation, ina maana kwamba market ilikuwa inaendelea na uelekeo wake, then inatokea correction kidogo, then baada ya ile correction market itarudi katika uelekeo wake ule ule wa mwanzo. Kwa mfano kama hapo unaweza ukaona market ilikuwa imetoka chini na pandisha, then ikatokea hii correction, then baada ya hapo ikaondoka. So kwenye hii kundi kuna hii wanaita rising three method, ni candlestick vitatu vidogo vinaonyesha kama kushuka, then baada ya hivyo market inarudi.
akati
Na hii hapa pia inaonyesha hivyo kwamba sasa hii ni katika kundi la candlestick.
wako madogo zangu
Candlestick ambao vinatokea vinaonyesha market inafanya correction, lakini baada ya hii correction market itarudi kwenye uelekeo wake kama ule. Ndio hivyo kama hivyo unaona kwamba kuna candlestick vitatu vidogo, then inashuka moja kama engulfing, then baada ya hapo market inarudi kuelekea na uelekeo wake ule ule.
simu
Na
au tatizo hauna na mawazo
ukiachana hizo makundi sasa mawili ya candlestick, mara nyingi hivyo vitu inaonyesha continuation, inaonyesha na reversal, sawa. Lakini kuna kundi moja ambalo halijasemwa hapa. Kuna kundi ambalo market inakuwa inaonyesha momentum, sawa. Kuna wakati unaweza
freshi dogo
usione hizo reversal, ila ukaja kuona kwamba candlestick zinashuka kwa spidi kama hivi,
kama kama hivi mzee.
sawa. I'm sorry nimechora vibaya, kama hivi. Yaani unakuta candlestick ni ndefu, yaani unakuta inatoka huku inapandisha, inapandisha, inapandisha. Ukiona candlestick iko full body hivi,
Sasa hizi
inakuwa inaonyesha kwamba ni nini? Momentum, kwamba momentum ipo ya kutosha, sawa.
hadithi
Lakini ukiona candlestick inatokea afu inamkia kama hivi, guys, kuna mtu anaongea sijui ni nani. Kama hujisikii kusikiliza guys, unaweza ukawaachia tu wanaotaka kusikiliza.
Yaani kuna mtu anaongea afu it's not fair.
Wiki ijayo ni hii tarehe 1.
Kuna mtu naona amenyosha mkono. Galaxy A20.
Huyu mtu ongea anasumbua.
Eh?
Huyu mtu anaongea ongea mimi anasumbua bwana. Ah,
Aya, poa mzee. So ukiona candlestick inatokea alafu inamkia kama hivi, ina maana inaonyesha kwamba momentum yake sio, yani momentum yake sio kubwa sana. Lakini ukiona candlestick iko full body, haina mkia, inatembea, kaa mbali, ujue soko huko linapoelekea lina momentum. I hope mmenielewa, si ndio?
Ndio, tumekuelewa.
ndio.
So ukiachana na candlestick kama candlestick, sawa? Candlestick zinapounganika zinakuwa zinatengeneza patterns, sawa? So pattern nazo zinakuwa zinaonyesha mambo mawili, zinaonyesha reversal of the market na zinaonyesha continuation of the market, sawa? Kwa nini hizi candlestick au hizi group zina base sana kwenye kuangalia continuation na reversal? Kwa sababu hizo ndizo sehemu ambazo mtu unapata, yani unapata nafasi ya kuweka order either ya kubuy au ya kusell. Unapoona kwamba market imefika sehemu imetengeneza pattern ya reversal, unajua kabisa kwamba inabadilisha uelekeo, na tayari kwenye kichwa chako ina click kabisa kwamba market inabadilisha uelekeo na inaelekea uelekeo mwingine. So kama inaelekea uelekeo mwingine, unakuwa unapata nafasi ya kuweka oda yako ya kwamba market inaelekea ule uelekeo ambao unaona inabadilisha uelekeo. Lakini kundi jingine inaonyesha continuation. Continuation inatokea baada ya market kuwa imefanya correction kidogo, then ikishafanya correction kidogo inakwambia sio kwamba nabadilisha uelekeo, no, nakusanya tu nguvu, lakini bado safari yangu kule inapoelekea inaelekea kule kule. Kwa ndio maana waandishi wengi wa vitabu wanajitahidi kuspot au kuziangalia sana hizi sehemu ambazo market zinafanya correction, sawa, inafanya correction ili iendelee na continuation, na sehemu ambapo market inakuwa inafanya reversal, sawa. Na ndio maana kwenye candlestick zina base sana kwenye kuangalia momentum, continuation, correction, reversal. So kwenye akili yako inabidi ujitrain hivyo kwamba tuna deal sana na kuangalia zile sehemu ambapo market inaweza ikabadilisha uelekeo, market inaweza ikavuta pumzi elekea tena uelekeo ule uliokuwa inaelekea, au sehemu ambazo inakuonyesha kabisa kwamba safari huko inapoelekea safari bado ipo, yani momentum yake ni kubwa. So ukimaliza kusoma vicandlestick kama vicandlestick, sio kwamba nimemaliza kuelezea candlestick. Candlestick ziko nyingi sana, ila nimejaribu ku spot out zile candlestick za muhimu muhimu ili uweze kuelewa. Kwenye hizi ukiachana na kuangalia candlestick kama candlestick, unaweza ukaangalia mkusanyiko wa candlestick pia, nao unaweza ukakusaidia kukupa direction ya market, na hizi tunaziita patterns, sawa? Na mojawapo ya patterns ni kama hii ambayo inaitwa head and shoulder. Sasa head and shoulder inatokana na okay, inatokana na kile ambacho tunasema kama, okay, I don't know, lakini kichwa mabega, kichwa na mabega ndio head and shoulder, sawa? Kichwa na mabega,
Ndio.
sawa? Hili ni bega, hili ni bega, hichi ni kichwa, sawa? So ukiona kitu kama hichi kwamba market ilikuwa inatokea huku huku ikatengeneza hichi kitu, unajua kabisa kwamba market inabadilisha uelekeo na itaanza kuelekea wapi? Huku. Kwa hiyo hii ni nafasi yako ya kuweka order ya kubuy from somewhere hapa, una buy kwa sababu unajua kabisa kwamba market itafanyaje, itabadilisha uelekeo from kwenda chini, kutoka chini kwenda juu. Kuna kitu kinaitwa double top, double bottom. Hii ni double bottom, hii ni inverse head and shoulder, sawa? Kwamba market inashuka chini, Inafika sehemu inazuiliwa, inarudi juu, then inafika tena chini, inazuiliwa sehemu ile ile ambayo ilizuiliwa kwa hapa mara ya kwanza. Sawa? Na kutengeneza kitu ambacho kinaitwa double bottom. Double bottom inatokana na nini? Yaani makalio, matako. Sawa? Binadamu tuna matako mawili, tako la kwanza, tako la pili. So ndio original ya double bottom. So ukiona market ilikuwa inashuka huku ikakwama sehemu ikarudi juu, ikakwama tena sehemu, ina maana dalili kuonyesha kwamba market haiwezi kuendelea kushuka chini, itarudi juu. So sehemu kama hizi napo unafanyaje? Una buy. Sawa? Sasa hii ni head and shoulder ambayo market imetoka juu inaenda chini. Hii ni head and shoulder ambayo market ilikuwa inatoka chini ikafika sehemu ikatengeneza shoulder, ikapandisha tena ikatengeneza head, ikarudi ikatengeneza tena shoulder. Then ukishaona shoulder la pili ambao unalingana na ile shoulder ya kwanza, unajua kabisa kwamba market itashuka chini. So unachotakiwa kufanya ni kufanyaje? Kusell. Sawa? So kuna sehemu ambazo hii pattern ikitokea kwa chini una buy, ikitokea kwa juu una sell. Kikubwa cha kufocus baada ya hizo pattern, market itaelekea wapi? Ukishajua kwamba market inaelekea wapi, unaweza ukatrade. Hii inaweza ikawa double top au inaweza ikawa triple top. Sawa? Kwamba iligota mara ya kwanza ikarudi, ikagota mara ya pili ikarudi, inaweza ikagota mara ya tatu ikarudi. Then baada ya hapo unajua kabisa kwamba inafanyaje? Inashuka. Na hata hii double bottom inaweza ikarudi tena chini ikagota hapa ikapanda. Tuko pamoja wakuu?
Tuko pamoja.
Then pattern nyingine ni hizi ambazo tunahitaje?
Tupo.
Kuna hizi ambazo tunaita wedges. Sawa? Sema hizi ni advanced sana yani kwa beginner. Okay, zipo lakini kwa beginners naomba kwanza tuanze kudeal na hizo head and shoulder na double top na double bottom. Hizi nyingine tutakuja kuzisoma tukiwa tumekomaa. Lakini kuna pattern ambazo zinaonyesha continuation guys. Sawa? Moja wapo ya hizo pattern wanaita flag. Sawa? Wanaita nini wazee? Flag. Kwamba market inashuka kutoka chini. Sawa? Market inashuka kutoka chini, inashuka yani inatoka chini inaenda juu, then inakwama fulani hivi kama inataka kurudishwa chini. Lakini ukiangalia, ukiweka line yako kwa huku juu na kwa huku chini, ni kama zinatengeneza ka flag, kama kabendera. Then ukishaweka hii mstari wa hapa juu na hapa chini, kule ambapo market itavunjia ndipo market itakapoenda. So unakuta kwamba imetoka huku chini, inafanya inarudi kidogo chini kuvuta nguvu, then baada ya kuvuta nguvu inaondoka kwa nguvu. Sawa? Lakini sasa hii flag ni lazima itengeneze kama kibox ambako ukiweka mstari huku chini na huku juu unakuwa unalingana. Sawa? Sasa hii flag inafanana kidogo lakini inatofautiana kidogo na wanaita triangle. Sawa? Kwamba triangle yenyewe inakuwa inatengeneza kama kipembe tatu hichi. Ndio maana inaitwa triangle. Kwamba market itashuka, itatoka huko, itarudi kuvuta nguvu kwa njia ndani ya hizi trend line, ndani ya hichi kitriangle. Then baada ya hapo itatoka na kitriangle itaelekea zake juu. So kama we ni trader, ukishaona tu hii mistari umechora hapa mstari umelingana na hapo umechora mstari umelingana, unasubiria market ivunje. Ikishavunja una buy, na hapa ukishaona chela hii trend line yako ambayo inakuwa katika fomu ya triangle, ukishaona imevunjwa una buy zako. Tuko pamoja hapo? So hizi zinaendana sana na hizi hapa. Kwa dakika zilizobaki naomba tuangalie mifano. Okay, hizo chache ndo ambazo nimefundisha. Hizi nyingine utazisomea mwenyewe. Hichi kitabu kipo kwenye group la, lipo kwenye library yetu ya Telegram ya Elite Forex Library. So make sure kwamba unapita kukichukua. Kuna hivi vitu wanaita cup and handle, Kwamba market inatengeneza kama hichi ki structure, alafu then baadaye inatengeneza hichi kimkono, then baada ya hichi kimkono kuvunjwa market inaondoka. Bearish wedge ni vitu vile vile, ni vitu vya kusoma. Yaani hizi structure zote inabidi usome zikae kichwani na uwe na idea na uwe na idea jinsi ambazo zinavyokuwa formed. Ukifanikiwa kuwa na idea jinsi ambazo zinakuwa formed, inakuwa ni rahisi kwa wewe kutrade. So candlestick nyingine utajisomea mwenyewe. So ziko candlestick za aina mbili. Kuna candlestick ya kwanza inaitwa bearish candle na kuna candlestick nyingine inaitwa bullish candle. Sawa? Zinatofautiana kutegemeana na soko linaenda wapi. Kama candlestick inakuwa ni ya kushuka au bearish candle, candlestick ya kushuka mara nyingi zinakuwa presented na rangi nyekundu, na candlestick za kupanda mara nyingi zinakuwa presented na rangi ya green, blue, na jinsi ambavyo mtu utakavyoamua kuziweka. Tofauti ni kitu kimoja, lazima ujue candlestick ya bearish au candlestick ya kushuka inafungua, yani kwa sababu inaenda chini. Naomba nionyeshe vizuri hapa ili mara nyingi inakuwa ni ya kwenda chini. Kwa hiyo ikianza kuwa formed, ina formed kutokea juu, sawa, alafu inashuka kwenda chini, sawa. Maana hapo unaambiwa open ikiwa juu, alafu kama inakuja kufungwa, inakuja kufungwa chini.
Samahani mpaka naweza nikauliza swali?
Lakini candlestick ya kupanda inakuwa inafunguliwa chini, sawa, alafu then inakuja kufungwa juu, sawa. Sasa kwa nini zinatofautiana? Ni kwa nini ifunguliwe chini ifungwe juu? Candlestick zinakuwa setted kulingana na time frame. Yaani kwamba unaamua kwamba candlestick zijichore au zijitengeneze katika muda gani. Zinaweza zikajitengeneza katika dakika moja, zinaweza zikajitengeneza katika dakika 5, dakika 15, dakika 20, dakika 35. Yaani nakupanda mpaka kuna candlestick mpaka ya mwezi mzima. Kwa taarifa ya thamani ya hela ya mwezi mzima inaweza kuwa presented under one candle. Sawa? Ni wewe jinsi vile ambavyo unaamua kwamba iwe. Naomba nionyeshe mfano hapa ili kwamba tumalizie kwenye hiyo side hapo. Kama kuna mtu ana swali kabla sijamaliza darasa.
Yeah, mimi nina swali.
Naomba nimalizie kitu kimoja kuonyesha hapa ili ukiuliza swali tuwe tumeondoka. Yes, uliza swali lako. Okay. Mmeziona zile candlestick? Nadhani unaweza ukaziona baadhi ya hizi sehemu ambapo market inageuka, market ilipogeuka, hii ni double top. Sawa? Nadhani zinaonekana. Yaani ukikaa ukitulia unaweza ukaziona. Hii ni head, hii ni shoulder na hii ni shoulder. Sio mnaona? Hii ni head, hii ni shoulder na hii ni shoulder. Hii ni chart ambazo ziko live. Sawa? Lakini nilikuwa najaribu kuelezea kwamba market inakuwa presented katika, yani hizi candlestick zinakuwa unachagua mwenyewe kwamba unataka zijiform kwa muda gani. Kwa mfano, unaweza ukaweka zijitengeneze kwa dakika 15, sawa, zijitengeneze kwa dakika 30, jitengeneze kwa dakika saa moja au masaa 4, sawa. Logic behind ni nini? Kumbukeni kwamba tulisema kwamba price action ni mfumo wa uchambuzi wa soko ambao unajaribu kuangalia data zilizopita, data zilizopo ili kuweza kupredict kwamba soko litafanya uelekeo gani. Sawa? So tunajaribu kuangalia katika time frame tofauti tofauti kwamba kwa dakika 5 market ilikuwaje, ilitengeneza pattern gani. So kwa dakika 5 zijazo market tunategemea kwamba itaelekea, itatengeneza pattern hii.
Labda unasema tunataka tuangalie market katika saa moja, unaweka kwenye candlestick za saa moja. So kwa saa moja market ilitengeneza pattern hizi. Then baada ya saa moja linalofuata tunategemea kwamba market itatengeneza pattern nyingine ambazo ni according na ile time frame ambayo umeiweka. So time frame inaendana sana na candlestick kwa sababu ndio inaongoza kwamba candlestick zijiform vipi, zijiform kwa time frame gani. Nadhani huo ndio mwisho wa session yetu ya leo. Naomba nikuruhusu, naona umenyosha mkono lakini ni dakika 4. So uliza swali.
Nilikuwa nauliza hivi, ni time frame gani ni nzuri kwa katika kutrade, yani the best time frame?
Yeah. Okay, umeuliza swali zuri. Actually moja ya session ambazo natakiwa niendelee nazo kwenye YouTube ni swala la time frame. Sema tu ni mambo yameingiliana na hii sessions zimeingiliana, lakini katika series yangu kitu kinachofuata ni time frame. Hatujasoma na nyie hatujasoma, lakini nadhani ni moja ya vitu ambavyo nitavimalizia. Unaposema hakuna time frame ambayo ni perfect, kwamba hii ni time frame perfect ya kuitumia, lakini inategemeana kwamba wewe ni aina gani ya trader. Kuna aina tatu za trader. Kuna aina ya kwanza wanaita scalper, kuna aina ya pili wanaita day trader, kuna intraday trader na kuna swing trader. Sawa? Scalper ni mtu ambaye hakai muda mrefu sokoni. So inabidi atumie time frame ndogo, yani atumie time frame ndogo, aangalie data za muda mfupi ili kuweza kufanya decision ambayo itachukua muda mfupi. Mtu ambaye ni day trader anategemea kukaa kwenye soko kwa siku nzima. So inabidi aweke data zake kuziangalia katika siku siku au time frame kidogo chini ya siku ili kuweza kufanya maamuzi ambayo yatatokea ndani ya siku. Na aina ya tatu ni swing traders. Swing trader ni traders ambao wana stay kwa muda mrefu sokoni. So wana uwezo wa kuweka order na kuvumilia hata miaka, miezi kwa miezi. So naye ana time frame yake kubwa ambayo anatakiwa atumie ili kuweza kukidhi mahitaji yake ya kusubiria order kwa mwezi mzima. Sijui kama nimekujibu swali lako boss.
Nakuelewa.
Swali jingine? Kama hamna, niwashukuru wote kwa kuattend. Yes, niwashukuru kwa kuattend. Nadhani mmepata kitu, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Yes. Kesho nitamalizia aspect mbili za price action. Leo nimefanya aspect mbili. Nimefanya candlestick na nimefanya price action patterns. Sawa? So kesho nitamalizia support and resistance na trend line. Sawa? Nikikamilisha hizo patterns za, ina maana zikishakamilika nne, ina maana tunatakiwa tuanze mazoezi. Yaani unatakiwa ufanye mazoezi ya kuziunganisha zote ili kuweza kukusaidia kupredict kwamba either to buy au to sell. Yaani kwa maana nyingine, nikimaliza hizo aspect zilizobaki, ina maana naamini kwamba utakuwa una uwezo wa kufanya decision katika market za kubuy au kusell. Thanks so much for your time. God bless you and have a good night.
Na kwako pia.